Elimu ya kiroho ni ndogo. Lazima Mungu aingilie kati, uwe na power, Mungu wako awe na nguvu.
Amen.
Asipokuwa na nguvu utapoteza muda.
Yes.
Ndugu zangu wapendwa, tuko kwenye ulimwengu wa sasa umeendelea, yaani wewe mwenzio amechinja mama yake, amepeleka dukani, wewe ndio umeomba. Bwana Yesu nakushukuru, asante Mtakatifu. Hayo yatang'oa damu ya mwenzio anaweka mama yake. Hayo.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kushauri muombaji, hata watoto wakiwa shuleni lazima uombe, maana kuna watu kila kwenye mitihani wanafungwa kwa hilizi. Unashangaa huyu mwanangu mbona alivyokuwa anasoma, nilivyokuwa nakagua, alikuwa anapata vizuri, yanakuja matokeo tofauti. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe wapo wenye akili. Nataka niseme ya kwamba kama Mungu wetu ni Bwana wa vita, lazima aende kwenye kazi zetu, huko huko wakapambane na miungu yao, wakapambane wanaotumia madawa. Sisi tuna Mungu, tunaomba uende kwenye kazi zetu. Mbona Mungu alishuka kwenye kwa Danieli? Hakushuka, hakushuka wapendwa. Wale wakajua sasa tumemaliza mchezo, Danieli tumemaliza, yamkini walikuwa wanagonga, tumemaliza yule, kwa sababu alikuwa amemwandaa simba mwenye njaa siku ngapi? Jana. Hivi unajua simba asipokula ukifanya tu hivi dakika 0. Kwa hiyo wale walijua kabisa Danieli tumemaliza, ameisha. Kufumba na kufumbua asubuhi, mfalme akaenda akasema, Danieli, Danieli, akasema mzima, akasema naam, mfalme ni mzima. Kwani Bwana alishuka mule? Haiwezekani kabisa. Kama tunamwabudu Mungu, tukienda kwenye matatizo, tuko na Mungu wetu, hatuendi wenyewe. Ndio maana Paulo alipoenda gerezani hakwenda mwenyewe, alienda Mungu wake. Usiku wa manane malaika ikatokea, vifungo vya gereza vikakatika, milango ikawa wazi. Kwa nini? Ameingia mtu wa Mungu. Maana kabla hajaingia gerezani yalifunguka, hakufunguka. Inatakiwa kama mlokole upo, hata ukienda kwenye ukoo wajue kuna mlokole amekuja, wajue kuna mtu wa Mungu amekuja. Kwani nguvu za Bwana zikiwa ndani yako, watu watamuona Mungu. Ukikuta unaenda msibani, wanasema wamezika pale, wanasema utaondoka lini? Ujuaje tayari pale wewe umekuwa moto. Anasema unaondoka, akasema hamna, niko tu kama kawiki kamoja bado nipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mama wa majeneza tukamwambia mwe pole sana mama. Tulipoenda kuomba pale dukani, mimi nashangaa Wakristo, usione ajabu kumwita mchungaji kwenye biashara, mwite. Mbona wa uchawi wanaita mganga? Ukifika kule sio kule, jamani, kuna mambo kule ya unakuta mchana kweupe wanapiga maganga, wanafanya uganga, na sisi tunasema mchana kweupe tunasimama kwenye haya malango, kila giza waliloliweka tunaliondoa. Kwani tufanye mambo hadharani kama wao. Tulipoomba kwa yule mtu wa Mungu, tukaomba tukaomba, angali bado tunaomba ndani kwenye zile baa, wateja wakaja, wakaanza kuona kumbe wanauza nini. Bwana Yesu asifiwe.